Wengi sana wanafunzwa kuhusu ati Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye huruma, Mungu atatuonea huruma, na wanatumia hiyo maneno ili kuwa kama license ya kutenda dhambi. Mkristo wafaa kuona kwamba ile huruma ambayo umepewa has been paid for, haijakuja free. Ile adhabu ambayo ilikuwa inakufaa, kwa sababu haki ya Mungu lazima isimame, lazima ionekane kwamba Mungu ni mtenda haki. Adhabu yako yote akaiweka kwa mwana wake wa pekee. Kama wewe ungeibeba hiyo adhabu, ingekupasa uibebe milele hadi milele, lakini Mungu akamtuma mwana wake wa milele, yule ambaye aliibeba na akaienda akashuka kuzimu, akaamka siku ya tatu. Amen. Sasa yule yeyote ambaye ameungana na huyu Kristo